Ya taa ya umeme, kwa sababu hii ni taa ambayo unaona hapa inawaka na kuzima hiyo, unaona. Kwa hii device ambayo nimetengeneza hapa inaweza ikarun hizi taa zikiwa tatu, inazisukuma kwa muda wa masaa 6. Yaani una kichaji hiki ndani ya masaa 2, ukisha kichaji ndani ya masaa 2 kinasukuma hizi taa zinakuwa tatu ndani ya masaa 6, zikiwa nne na inatembea kwenye masaa kama 4 hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu namshukuru Mungu sana, kwa sababu tuseme kwa mtu kama kijijini akiwa nacho hiki akikitumia, maana anakuwa na chaji hiki kidude ndani ya masaa 2 tu, basi usiku vyumba vyote, vyumba vyake vitatu vinne na nje anaweka taa, mwanga mwingi sana, kwa sababu ninaposhoot hapa ni mchana, kwa hiyo hauwezi ukaona kama ni mwanga unatosha, lakini ni mwanga mwingi sana huu kwenye chumba kikubwa kabisa, unamulika na kila kitu unakuwa unakiona. Nikitazama hivi nakuwa naiona ibada, nikitazama haya nakuwa naona haya maelekezo ambayo yako katika hiyo Isaya 40 hapo, maelekezo ambayo mchungaji ashahubiri kipindi cha zamani sana kwenye kongamano, ni kipindi miaka ya nyuma nyuma sana kama 2020 hivi, alikuwa anahubiri kwamba watulizeni watu mioyo, watulizeni mioyo. Sasa nakuwa nawaza kwamba hivi nenda ndawatuliza kwa namna gani, kwa sababu ukiendelea kuomba mioyo yao haitatulia tu. Haleluya, watu wa Mungu uliye popote ulipo duniani, na siku ya leo na furaha kubwa sana kwa sababu ya ubinadamu ni kufanya vitu ambavyo wewe utakuwa unaona ni vizuri na watu wengine kadha wa kadha utakuwa ukisaidia na kuwawezesha katika maeneo kadha wa kadha ambayo wanakuwa wamefanya. Nataka nisome maandiko katika ile Isaya 40 na ule mstari wa kwanza. Anasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Sio mkawaombee mioyo itulie. Fanya namna mioyo itulie. Ni sio uende ukaombe kwamba naomba katika jina la Yesu watu walio katika kile kijiji cha Mbeya kule kijijini, nawaombea kile kijiji cha Tukuyu kule, nawaombea kile kijiji cha Vwawa kule, mioyo yao itulie. Hajasema mkawaombee mioyo itulie. Anasema fanya namna mioyo ya watu iweze kutulia. Na mshukuru Mungu sana kwa sababu katika mapambano hayo utaka watuliza watu moyo, basi nimekuja na hicho hii solution ya taa ya umeme, kwa sababu hii ni taa ambayo unaona hapa inawaka na kuzima hiyo, unaona. Kwa hii device ambayo nimetengeneza hapa inaweza ikarun hizi taa zikiwa tatu, inazisukuma kwa muda wa masaa 6. Yaani una kichaji hiki ndani ya masaa 2, ukisha kichaji ndani ya masaa 2 kinasukuma hizi taa zinakuwa tatu ndani ya masaa 6, zikiwa nne na inatembea kwenye masaa kama 4 hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu namshukuru Mungu sana, kwa sababu tuseme kwa mtu kama kijijini akiwa nacho hiki akikitumia, maana anakuwa na chaji hiki kidude ndani ya masaa 2 tu, basi usiku vyumba vyote, vyumba vyake vitatu vinne na nje anaweka taa, mwanga mwingi sana, kwa sababu ninaposhoot hapa ni mchana, kwa hiyo hauwezi ukaona kama ni mwanga unatosha, lakini ni mwanga mwingi sana huu kwenye chumba kikubwa kabisa, unamulika na kila kitu unakuwa unakiona. Nikitazama hivi nakuwa naiona ibada, nikitazama haya nakuwa naona haya maelekezo ambayo yako katika hiyo Isaya 40 hapo, maelekezo ambayo mchungaji ashahubiri kipindi cha zamani sana kwenye kongamano, ni kipindi miaka ya nyuma nyuma sana kama 2020 hivi, alikuwa anahubiri kwamba watulizeni watu mioyo, watulizeni mioyo. Sasa nakuwa nawaza kwamba hivi nenda ndawatuliza kwa namna gani, kwa sababu ukiendelea kuomba mioyo yao haitatulia tu, lakini mwisho wa siku katika kuendelea kufanya ibada, ndio maana tunasisitiza watu wakae sana mahali pa ibada, kwa sababu katika mahali pa hema ukiendelea kukaa, mwisho wa siku hata kama akili ilikuwa imefungwa kwa kiwango gani, basi kwa kuendelea kukaa kwenye ibada, basi ziko namna nyingi za kuweza kufunguka, za kuweza kupewa maelekezo kwa kadri unapokuwa ukiendelea kuomba, wakati unavyozidi kutaka mkono wa Mungu, kwa kutaka kufanya marejesho, kufanya mapatano na Mungu tena na tena, basi kuna kiwango fulani cha akili sasa kinaanza kurudi, kuna kiwango fulani cha ubinadamu kinaanza kurudi, kuna kiwango fulani cha jinsi ya kuyatazama mambo kinaanza kurudi, kuna jinsi tena mpya ya kuyafikiri na kuyaona mambo inaanza kurudi tena na tena na tena. Zaidi ya hayo, hichi kifaa ni hapa, hiyo ni sehemu ya kuwasha taa. Hapa kinawasha taa. Hapa nimeweka matundu matatu, waniwasha haya hapa matundu matatu, haya hapa matundu matatu kwa ajili ya taa, kwa sababu ni taa kio kina uwezo wa kukaa masaa 6, ndio maana nikaamua mimi niweke ishia matatu tu. Kwa kama unataka kuongeza taa nyingine, maana atachukulia kule kwenye ile pale taa. Kwa hiyo hapa yenyewe inaweza kapeleka tu taa tatu kwa pamoja, na ya iko vizuri na kabla mrefu. Na hapa pembeni hapa Kuna sehemu ya kuchajia simu. Kwa hiyo ukiona wewe unakuwa unachaji simu huku taa zinaendelea kuwaka ndani ya masaa hayo. Kwa hiyo ukiangalia simu kama hii hapa, ngoja tuiwashe hapa uone. Sema umeanza kuongea uongo sasa mtumishi wa Mungu. Hapa hii simu, kwa hiyo sijajua kama utaweza kuona vizuri sana. Hapo naichomoa chaji, then hapo naichomeka chaji. Ngoja hapo sijaweza kugeuza kamera, lakini ya ngoja tukiona kama itaweza hapo imezima simu. Hiyo imejiwasha yenyewe sasa. Ngoja sasa mtumishi umezima na kuwasha tena mwenyewe. Ngoja niizime ili uweze kuiona inavyoingia chaji. Kwa hiyo kitu kama hichi namshukuru Mungu sana kwa sababu kuokoka ni kuleta masuluhisho kwa watu kama watu ambao hawana umeme, watu ambao wako kwenye mazingira ambayo umeme kwao ni shida kufika, wako kijijini, basi ukiwa na hichi kidude basi unakuwa na uhakika wa mwanga wa ndani mwingi sana na kuchaji simu yako kwa uhakika. Hapo imezima, kwa hiyo nachomeka. Hiyo maana hapo inapeleka chaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo, kwa sababu nikiangalia kwa hivi nilivyo na maelekezo haya ya ibada ninavyokuwa naendelea na hivi nakuwa nafanikisha mambo kadha wa kadha, basi nakuwa naona kwamba ule ubinadamu ambao nakuwa nautafuta, ubinadamu ambao nauendea, ya nilikuwa ni kitu changu ambacho ni gharama zimetumika, lakini pamoja na hayo, katika kutumia gharama zote hizi ni waya za chaji ambazo nimechomeka hapa, nimetumia nyaya za aina hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kwamba nimeagiza afu nimeanza kukiharibu, hiki nimekitengeneza mwenyewe from the scratch, tunasema kutoka kwenye kitu ambacho kilikuwa kichwani, basi tumekitoa kichwani na tumekileta kwenye ubinadamu halisi. Kwa hiyo kidubwasha chenyewe sijajua kama ndani utaweza kuona vizuri. Hizo ni baadhi ya socket ambazo ziko humo ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana. Na baada ya kutokea hapa, ya kuna kidubwasha kingine hiki hapa, japokuwa hiki kiko kipentekosti zaidi. Ya hiki chenyewe kiko kipentekosti zaidi. Utanisamehe, sio yani kiko kwa namna ambayo hakivutii sana. Ya hiki hapa hakijafunikwa hata jua hapo. Ya shoti kwa nimetengeneza tu kwa ajili ya demonstration. Hiki hapa chenyewe ni kwa ajili ya solar. Na hiki nimekielezea mara nyingi nyingi sana wakati natoa baadhi ya clip, lakini hizi ni solution ambazo, hii ni solution ya kwanza ilianzia hapa. Hii inatumia solar yenyewe, solar panel yake ni hii hapa, lakini pia inatumia chaji ya umeme, lakini common mostly ni itakayo tu hiyo inatumia solar. Lakini kwa mtu ambaye yuko mjini akiwa nayo hii hapa, maana anaona chaji kwenye umeme, hamna haja ya kusumbuka na jua. Kwa lakini hii hapa yenyewe moja kwa moja yenyewe inatumia umeme, kwa sababu hii inatumia voltage kubwa kwa ajili ya kuchaji, inatumia voltage ya 19 mpaka 20 kuingiza chaji hapo. Kwa hiyo ina adapter yake ambayo ni kubwa kubwa kidogo, au utengeneze custom adapter ambayo pia tunaitengeneza pamoja na hichi kibox. Kwa hiyo nikitazama hivi nakuwa ninaona nimeleta suluhisho kwa watu kadha wa kadha kwenye jamii ambao hawana uwezo wa kuingiza ule umeme, lakini kwa sababu hii taa yenyewe ni gharama ndogo, sio 2000 sio 3000, na ukiwa na hichi kidude chenyewe ni gharama ndogo zaidi pia. Kwa hiyo ukiwa navyo hivi taa zako basi unakuwa na umeme wa uhakika tu ndani, utaona unaondoka unazima taa, ukifika basi unawasha taa, unakuwa unaendelea kuendelea kutazama ukuu na uzuri wa Mungu. Kwa hiyo hichi hapa kidude chenyewe kinakaa na chaji zaidi ya masaa 7. Yaani hivi huu ni mwanga mdogo. Nikiweka hivi zaidi ya masaa 10. Kwa hiyo nikiweka hivi hivyo ni zaidi ya masaa 7. Yaani unakuwa unamulikaga tu kama uko peke yako, unakuwa nako tu haka kamoja tu. Kwa hiyo ukikawasha kenyewe kanaenda tu moja kwa moja hapo, na kana uwezo mkubwa wa kukaa na chaji sana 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 sana. Yaani yao masaa 7 ni kiwango cha chini. Kwa kanaweza kukaa zaidi ya masaa hayo hapo. Na hii hapa sasa yale masaa 6 ni kwamba ukiweka taa tatu ndo kitakaa masaa 6. Kwa hiyo ukiweka hii taa ikiwa moja kama hivi hapo ilivyo moja, inakaa zaidi ya masaa 9. Kwa hiyo yani zikikaa taa tatu zikiwaka zote kwa pamoja, zitawaka hizo taa zote kwa mwanga huu. Zitawaka mwanga huu hapo unaoona ndani ya masaa 6. Lakini ikiwa moja inawaka zaidi ya masaa 9. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona kikiingia kwenye jamii basi kitaenda kitasaidia maisha wengi, kitaweka urahisi katika maisha wengi. Na hata yale maandiko ambayo yameandikwa katika Isaya 40 mstari wa kwanza anasema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wangu. Sio mkaombee, sio kama unapoenda kuwatuliza moyo muwapelekee hela. Fanya vitu ambavyo vitaleta urahisi wa maisha yao, kwa sababu kumpatia mtu hela sio kupeleka urahisi wa maisha. Kumpatia mtu kitu ambacho Hakitamfanya endelee kuzalisha kila siku au kitatua tatizo la moja kwa moja. Sio kumtuliza mtu moyo, basi ni kumfariji tu. Na Biblia imesema tulizeni mioyo, yani ukishafanya hilo jambo lio ndio huyo mtu aga ametulia moja kwa moja. Kwa hiyo hivi nakuwa najiona basi kuna baadhi ya maandiko ambayo kwenye maisha yangu siku hata siku taratibu kabisa huko naendelea kumwabudu Mungu na kumcha Mungu na kusikiliza ibada kila siku, basi yako mambo ambayo yanakuwa yanatokea na kuendelea katika maisha yangu na katika mwili wangu kabisa, kwa sababu nikiangalia hivi naona ni msaada wa ibada ambao umeweza kutuliza akili, kwa sababu tukiangalia vile tulikuwa tunasumbuliwa na mawazo ya wanawake, na leo hivi tulivyo na tunakuwa tunafanya vitu vya maana kwa sura kama hii. Mimi kwangu naona ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa sana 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 sana. Ya, yani hiki ni moja kati ya vitu vichache ambavyo nilikuwa nikivifanya, lakini ninapokuwa naona hivi nakuwa naanza kuona sababu binadamu kama mbona binadamu sasa ndo huu. Kwa sababu binadamu ni kuona uzuri ambao unaendelea duniani wewe ukawa umeusababisha. Yaani sio unakuwa unaona dunia tu imekuwa nzuri afu wewe kwenye huo uzuri ambao duniani unaendelea wewe hujachangia chochote. Huo nao sasa sio binadamu. Binadamu ni kwamba wewe unakuwa mchango wa uzuri ambao unakuwa unaendelea duniani, kwa sababu hata Mungu alisema kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Ya, yani sisi tuwe na mfano wa Mungu, sababu unapokuwa unaona uzuri ambao unaendelea duniani hapa, yaani hata kama mzungu atajenga magorofa, lakini bado mzungu ataacha magorofa yake ataenda kuzishangaa mbuga za wanyama, kwa sababu ya vile vitu wale ule uzuri ambao Mungu ameufanya duniani. Kama na sisi tulikuwa ni miungu, basi na tupasa tu tuendelee kumcha Mungu, na ili sasa Mungu atujaze maarifa, kwa sababu sema sisi tunajazwa Roho Mtakatifu na kuwa nanena kwa lugha. Sikia katika Kutoka hapa, nikusomee Kutoka 31. Ya, nikusomee Kutoka 31. Yaani hatutaacha kuyasoma haya maandiko. Sababu mtumishi unayasoma sana hayo. Ya, tunayasoma sana kwa sababu pia hata sisi tulisomewa sana hadi leo tumekuwa hivi tulivyo. Sio kama aliyasoma siku moja mchungaji. Aliyasoma zaidi ya mwezi mzima, na baada ya kuyasoma akaamua yaandika kwenye kitabu. Kwa hiyo nasoma ile Kutoka 31 mstari wa kwanza naanzia. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, ili abuni kazi za ustadi kwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba na kukata vito vya kutiliwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi za ustadi iwayo yoyote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja na huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia katika hekima katika mioyo ya wote wenye maono, wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyowaagiza. Amewajaza Roho Mtakatifu ili wakatulize mioyo ya watu, wakafanye vitu kwa namna ya ubora, wakafanye vitu kwa namna ya kushangaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu namshukuru Mungu sana sana sana, na kwa naona hivi na kwa basi naona kuna baadhi ya mioyo, hata kama sio wengi sana, anaweza kawa wawili watatu, lakini ni hatua nzuri kuliko hatua ya kuwa na sifuri. Hatua ya kuwa na kitu kimoja basi ni hatua nzuri kuliko kuwa na kitu sifuri kabisa. Kwa hiyo ni kwangu ni hatua moja nzuri sana ya kuipata hii solution ambayo ilikuwa kwenye ufahamu, basi mwisho wa siku hizi inatokea hapa. Hapa hizi iko inakula chaji. Sasa mtumishi hao unatudanganya, ngoja nichomoe hizi nyaya za chaji hapa. Ya bwana, chomoa nyaya za chaji hizo hapo. Kwa hiyo hiki sasa nakuwa naweza nikaondoka nacho nikakibeba, nikakihamisha mahali, nikaenda nikakifunga wapi. Kwa kama ikiwepo kwenye nyumba yako na wako unafanya wiring, unapeleka taa kwenye vyumba vingine, hizo taa zinakuja zinachukulia hapo. Kama unaondoka unasafiri, basi unakibeba tu unaenda nacho kijijini kwenu. Ukifika pale unaenda kuwashika ushamba watu wa kijijini kwenu, unawashia hapo. Niweke na simu hapo sije kadondoka. Ya, kwa hiyo unawashia na mwisho wa siku mpaka idondoke tena. Kwa hapo nimekihamisha. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni portable. Ya, kwa hapo nimekihamisha. Kwa hiyo ukishafika huko wapi kwenye huko ulikuwepo, unawasha unazima ikifika jioni. Kwa kama umeenda kwenye mkutano, sio kwenye nini popote. Kwa hiyo ni kitu kwangu ambacho huwa naona kwamba huu sasa ndio binadamu kuliko ule binadamu ambao tulikuwa tunajaribu kutafuta, kwenda kutafuta mabinti, kwenda kuangalia picha chafu ngono kwenye mitandao. Ule haukuwa binadamu. Ndio maana siku zote wasiache kusoma maandiko haya katika Mithali 7 mstari wa 4. Anasemaje hapa katika Mithali 7 mstari wa 4? Mithali 7 mstari wa 4, ya Mithali 7 mstari wa 4. Ndiyo nitakuwa nayasoma sasa. Wewe mtumishi, hilo andiko hujaitwaga clip je usilisome. Ya mstari wa 7:4 anasema, Mwambie hekima, wewe ndiwe umbo langu, alafu mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Wewe usiende kutafuta mwanamke kwamba mimi nataka niwe na mpenzi ambaye atakuwa rafiki yangu wa karibu. Wewe fanya vitu ambavyo vinaenda kutuliza watu mioyo. Yaani hivyo ndio sasa ndio mwite rafiki yako huyo. Ya, ufanya vitu ambavyo vinaenda kutuliza watu mioyo, vinaenda kutuliza maswali mengi magumu watu walionayo, tena kutuliza na kuwatatulia hayo maswali magumu walionayo. Basi huyo ndo awe rafiki yako wa kweli. Sababu huyo rafiki yako hata kuumiza, ya hata kuletea maumivu yoyote ya moyo. Lakini ukienda kutafuta mwanamke ndo awe rafiki yako, awe mpenzi wako, basi utakuwa na wakati mwingi tu ambao utakuwa na maswali mengi magumu na hali nyingi ngumu katika moyo wako. Na hata kama ni mwanamke, wewe sana unataka kutafuta sijui mwanaume kwa mimi siwe hivi, siwe sijioni thamani yangu mpaka niwe na wanaume. No, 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 no. Wajaribu kufanya tu vitu vingi ambavyo vitakuwa vikitatua matatizo kwenye jamii, na huko ndo kutuliza watu mioyo. Sio uende ukaombee tu. Wewe omba ili upate maarifa. Omba ili ujue jinsi ya kufanya. Omba ili ujue jinsi ya kwenda kutenda. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na naamini tu siku hata siku tutakuwa tukizidi kuleta matokeo ya jinsi vile ambavyo tunaenda kufanya ibada, vile ambavyo mawazo kujichua yameweza kutoka ndani yetu, na baada ya kuacha kujichua sasa tumeanza kufanya nini, tunaendelea na nini, na kipi kinaendelea katika maisha yetu, sababu tunakataza uovu ili uache huo uovu ufanye jambo lingine la maana, jambo lingine lenye tija, jambo lingine lililo la msingi zaidi ya hicho unachokifanya. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule ateswaye, na ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani tangu sasa. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.